Uliyetuunganisha na kutubariki kwa pendo lako kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, uliyeamuru kuzidi na kuongezeka katika maisha yetu, uliyetutamkia kuzidi kila siku itwapo leo. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya semina hii. Ninawaombea watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu na sisi kwa njia ya TV online mahali mahali duniani kote na mataifa mbalimbali, wale walioko mikoani pia wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Mungu Mwenyezi uwabariki. Useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Utupe kulifahamu na kulitambua kusudi lako katika maisha yetu. Tubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa, tunazungumza juu ya kuendelea toka nguvu hata nguvu. Ni agizo, ni ahadi, ni neema, lakini ni tamko la kimbingu na ni matakwa ya kimbingu ya kuongezeka na kuzidi, kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu. Na katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema ndipo Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba mwanaume na mwanamke, na ndipo Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkazidi, mkatiishe na kuimiliki na kuitawala nchi. Kwa hiyo kuongezeka na kuzidi ni neno la kwanza ambalo mwanadamu alitamkiwa. Na hapa tunazungumza kutoka nguvu au kuendelea toka nguvu hata nguvu. Tumeweka naomba uweke mabango mawili. Kwanza uanze na bango la Kiswahili lile ambalo nimeliandaa ili uweze kuona, si hii. Oh yes. Kutoka nguvu hata nguvu. Hapa nazungumza kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Hii ni nembo, ni logo, namna utakavyoweza kuita, lakini ni neno ambalo tutatembea nalo sana katika wiki hii. Lakini pia kamati yangu ya TEHAMA wameweza kuandalia pia t-shirt kulingana na umuhimu wa neno hili la kifalme la majira haya. Wameandalia t-shirt, wameandalia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia sana katika kukumbuka, lakini kujifunza, lakini kusimamia kabisa, kusimama katika ujumbe huu. Kwa hiyo ningekuomba sana, kama unaabudu na sisi online, kama unaabudu na sisi hapa asubuhi na jioni, hakikisha unashiriki pamoja nasi mpaka mwisho. Kuna kitu cha Mungu cha maisha ya kwako ambacho Mungu atasema na wewe, kuendelea toka nguvu hata nguvu. Na tutazungumza juu ya kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, na ni kwa nini leo unasikia watu ambao mitaji yao haiendelei, hali yao ya kiroho haiendelei, huduma ya kiroho haiendelei, utashi wao, akili ni kama vile kuna kustak, kuna site ambayo haiendelei, yani hata fundi haendi tena, hata wewe mwenyewe ushaona uvivu wa kwenda kwenye site yako. Yani kuna namna ambavyo kuna nguvu imevamia kanisa la Mungu na mambo hayaendi kama ambavyo yalipaswa kwenda. Na Mungu ameniambia watu walio wengi wamestack kwenye taaluma, wamestaki na maisha mengine wamestaki. Watu tumepewa ufunuo huu wa kutoka nguvu mpaka nguvu. Lakini hebu weka bango jingine la Kiingereza, from strength to strength. From strength to strength. Na tumeweka hivi kwa makusudi mazima ili kuendelea kuangalia, na wewe utachagua tu ni lugha ipi kwako iliyo rahisi ambayo ungependa kutembea nayo. Lakini from strength to strength, na ni kitu ambacho ninaamini ya kwamba kitaponya maisha ya kwako na maisha ya walio wengi, na kitaondoa kule kustaki katika maisha ya kwako. Kwa hiyo ninataka kuzungumza mambo machache hapa. Somo hili ni gumu, lakini pia ni somo la maisha. Ni somo linalohusiana na maisha yetu ya kila siku, na ni somo linalojibu maswali ya watu wengi, walio wengi. Maanake wengi wana, na hata ofisi yangu ya kichungaji inapokea watu wengi wanaokuja kwenye pastoral care and counseling. Mambo yangu yamesimama au ninarudi nyuma, siendi mbele, ninaona kama ninarudi nyuma na sijui ni wapi ambako nimekosea. Sasa tunaposema juu ya kuzidi na kuongezeka kiroho, kiimani, kiuchumi, kifedha, kisiasa, kiinfluence, kwa kila kitu, kuna mambo gani ya msingi ambayo tunaweza tukawa Jaribu kuyajadili na kuyaangalia. Kuendelea toka nguvu hata nguvu ni ahadi ya neno la Mungu katika Zaburi, na nia ya somo kabisa na malengo yake ni kuhakikisha unapata maarifa na ufahamu ulio sahihi wa kukusaidia kuongezeka na kupokea ile baraka ya ahadi ya Mungu ambayo imeahidiwa katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 27. Biblia inasema ndipo Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, naye akawabarikia na akawaambia, zaeni mkaongezeke na kuzidi na kuijaza na kuitiisha na kuijaza nchi. Tasoma katika Zaburi, katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na ndege, samaki wa baharini na ndege wa angani. Zaeni mkaongezeke, zaeni koma mkaongezeke koma mkaijaze nchi koma na kuitiisha mkatawale. Haya ni mambo ambayo mwanadamu alitamkiwa: kuongezeka katika kuzalisha, kuongezeka katika kuzidi, na kuongezeka katika ujumla wa maisha yote, na katika kumiliki, lakini katika kutawala, katika kutiisha na mambo mengi yanayofanana na hayo. Sasa kuna hoja mbalimbali za kitheolojia, lakini na pia hoja za kitheolojia ambazo tutakwenda sambamba na hoja za kifalsafa ambazo zitatusaidia kufahamu juu ya masuala ya falsafa ya maisha haya tunapozungumza juu ya kuzidi na kuongezeka, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Ni mambo gani ambayo kimsingi yanaweza yakakusababisha ukastaka na ukashindwa kuendelea? Lakini ili uendelee kutoka nguvu mpaka nguvu, ni mambo gani ya msingi ambayo unapaswa uyafuatilie ili uongezeke kutoka nguvu mpaka nguvu? From strength to strength, kutoka nguvu mpaka nguvu, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye maisha ya kawaida, kwenye jina, kwenye influence. Ni mambo gani ya msingi ambayo unapaswa kuyafanya? Wakati mwingine tumeomba, tumefunga sana, lakini wakati mwingine unabakia pale pale. Swali la msingi, kwa nini? Kuna mambo gani ya msingi ambayo lazima uyafanye ili uweze kuongezeka na kujiingiza kwenye ile baraka ambayo mwanadamu alitamkiwa kama neno la kwanza baada ya kuumbwa? Kwa hiyo tuna mambo mengi kweli, ninaona ni lukuki na muda hautoshi. Na ukumbuke pia Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya maarifa ya neno la Mungu, tunataka kukuhakikishia ya kwamba kuna mahali ambako Mungu anapenda kukutoa katika zamu hii na kukupeleka mahali pengine, from strength to strength, kutoka nguvu au kuendelea toka nguvu hata nguvu, kuendelea toka nguvu hata nguvu. Sasa kuna hoja za kitheolojia na hoja za kifalsafa kama nilivyosema, zinazobeba life philosophy au zinazobeba falsafa za maisha yetu, maisha ya hapa na baadaye. Jambo la kwanza, hoja ya kwanza ambayo nitapenda kuizungumza asubuhi ya leo, ili uweze kuongezeka na kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka uwezo mpaka uwezo. Hoja ya kwanza ni nidhamu binafsi. Hoja ya kwanza ni nidhamu binafsi. Self discipline. Self discipline. Hoja ya kwanza nidhamu binafsi. Self Discipline. Na tunayapata katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 14 na kitabu cha Danieli. Tutaangalia watu watano. Namwangalia Musa, namwangalia Danieli. Na tunamwangalia Danieli na vijana wenzake watatu ambao ni watu wanne. Kwa hiyo tutakuwa na character au main character people according to the Bible au from the Bible, kutoka kwenye Biblia, ambao wanaweza wakasimama kama case study kwetu. Alafu tunaweza kurelate na maisha yetu ya sasa. Kwa hiyo kama unanukuu, tafadhali naomba unukuu pale self discipline, nidhamu binafsi, ili uweze kuingia katika kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuendelea toka nguvu hata nguvu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha muhimu sana ni self discipline. Self discipline ambayo imewashinda wengi. Watu wengi hawana self discipline. Na acha nifafanue kidogo. What is self discipline? Self discipline ni kitu gani? Au nidhamu binafsi ni nini? Nitafafanua hivi kama ambavyo inaonekana na tafsiri mbalimbali za wanafalsafa na wasomi mbalimbali duniani. Wanafalsafa wengi duniani wamesema self discipline is the bridge between goals and accomplishment. Nitarudia. Self discipline is the bridge between goals and accomplishment. Kwa maana nyingine, nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Self-discipline is the bridge between goals and accomplishment. Self-discipline is the bridge between goals and accomplishment. Nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Sasa macho ubaoni. Kama daraja, tunaposema kufanikiwa katika huduma, kwa mfano ya neno la Mungu, kuwa mhubiri, kuwa mchungaji, kuwa mwalimu, kuwa mwimbaji, kuwa muombaji, tukianza tu na mafanikio ya huduma katika madhabahu, ni kwamba daraja lililopo kati ya kwako wewe na kufikia kwenye malengo, daraja ni self discipline. Kwa hiyo kuna watu ambao wameanza vizuri, lakini kwa sababu hawajaweza kuwa na self discipline, hakuna daraja ya pale ambako anaenda. Hana daraja ya pale ambako anataka kwenda kwenye huduma iliyotukuka ya kichungaji, huduma iliyotukuka ya kipadri, huduma iliyotukuka ya uimbaji, huduma iliyotukuka ya uombaji, huduma iliyotukuka ya waimbaji. Hiyo ni kwenye madhabahu. Lakini tunapozungumza juu ya kuendelea toka nguvu hata nguvu kwenye mambo yoyote ya kitaaluma, ni injinia, ni daktari, sijui ni taaluma gani, lakini ili ufikie kwenye malengo yaliyo sahihi na yatakayoweza kuleta impact katika maisha ya kwako na kufikia kwenye kiwango ambacho Mungu anataka ufike, hapa katikati pana daraja. Na daraja hili ni self discipline, nidhamu binafsi, ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Ili biashara yako iweze kufika mahali ambako unategemea ufike, ili hali yako ya kifedha na mtaji na maisha yako ya kiuchumi yafike mahali fulani, hapa katikati pana daraja la self discipline kati ya malengo na mafanikio pana daraja. Discipline, it is the bridge between the goals and the accomplishment. Some of people, they have goals. Wanazo goals nyingi, wanayo maono mengi. Na nimesema nifundishe hili somo kabla ya mafungo ya mwezi wa 11 yanayoanza mafungo ya mwaka huu yanayoanza tarehe 6 mwezi wa 11 ya kuombea mwaka na kusimama na neno la mwaka wa kesho. Na nilimuomba Mungu sana, na Mungu alisema na mimi juu ya watu ambao wamestaki kwenye daraja. Daraja. Na kama unajua ya kwamba linakutenga, daraja linakutenga kutoka pale unapokwenda, Kutoka kwenye goals na accomplishment, yani kutoka kwenye malengo na kutimiza mafanikio au destiny ya kwako. Hapa katikati watu wengi wamekwama kwenye hilo daraja, na ni maombi yangu Mungu akusaidie katika zamu hii ya wiki hii uweze kufunguliwa katika kifungo. Sema amina. Punga mkono pamoja nami kama unanielewa. Kwenye hili daraja watu walio wengi wamekwama sana. Wamekwama sana watu walio wengi kwenye hii self discipline. Watu walio wengi hapa wamestuck sana, na kuna msongamano mkubwa kwenye hilo daraja la self discipline. Na nitafundisha kidogo uweze kuelewa. Kila fani na kila taaluma ina self discipline ya kwake. Ukiwa mchungaji kuna self discipline yake. Ukiwa mfanyabiashara kuna self discipline yake. Kuna nidhamu binafsi. Ukiwa mwimbaji pia kuna nidhamu binafsi. Yaani kwa mfano kama sisi tunaotumia microphone tuna nidhamu tu binafsi ya kwamba uruhusiwi kula vitu vya sukari, masoda soda, si madude madude gani, kwa sababu yanashambulia kwenye mfumo wa koo. Hauruhusiwi kula mavitu ya uchungu sana pia. Na unapokwenda kuhubiri lazima ujue, au unapokwenda kuimba lazima ujue kuna vitu gani ambavyo koo halitaumia. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo vya self discipline. Tunapokuwa ni public figures pia hatuwezi yani kwa mfano tunapokuwa kwenye mafundo ya kichungaji, una ibada kesho Jumapili ya kipa imara, una ibada ya mahubiri kwa mfano kama jana Jumapili, mchungaji au padri huwezi kuamka tu kaamka unashambulia viporo na kitimoto. Kuna vyakula ambavyo huruhusiwi kula Jumamosi, usije ukaamka ukiwa una matatizo. That's a self discipline. Ili uweze kuhakikisha zile goals za ibada zinaenda. Mambo ya kuimba wimbo mmoja fungu moja alafu unakimbia, acha hiyo habari, haiwezekani. Sasa this is the self discipline. Tuna Mungu kabisa anaishi hapa kwenye madhabahu, lakini pamoja na Mungu, lakini tuna self discipline ya kwetu. Namna gani ambavyo unapaswa kusimama sawa sawa kulingana na zamu ambayo Mungu amekuweka na mahali ambako Mungu amekusimamisha. Sasa kabla sijaanza kuzungumza hapa, nataka unielewe sawa sawa ya kwamba maisha ya kwako ili yafanikiwe yamebebwa na self discipline, yamebebwa na nidhamu binafsi, sio nidhamu ya woga. Kuna watu wana nidhamu za woga, na walio wengi wanaishi kwenye nidhamu ya woga. Mchungaji asije akajua na mimi nina mchepuko. Sasa mchungaji kutokujua ya kwamba wewe una mchepuko hautakusaidia na yani ile budget ambayo ungepaswa kupeleka kwenye site yako huko Bunju umalizie site yako, ndio budget ya mchepuko. Anakuambia amefiwa na mjomba wake, uongo, na hajafiwa chochote, ni hela zake za kwenda saluni. Sasa hiyo hasara mchungaji hawezi kuifidia. Yaani wewe mwenyewe ndio unajiishia maisha ya usanii. Na watu walio wengi wana nidhamu ya woga. Mume wangu asijue, mke wangu asijue, mchungaji asijue, mwalimu wangu asijue, fulani asifahamu. Ukishaishi maisha ambayo unajaribu kuficha society wasijue, eh? Yaani watu wanajificha, unaweza ukajificha hata sio tu ninyi mnajificha kwa wachungaji, lakini pia na wachungaji nasi tunajificha kwa waumini wasije wakajua. Na mimi nakasirikaga wasije wakajua mchungaji Kimaro naye yuko hivi. Sasa ukiishi maisha ya namna hiyo hayawezi kuleta impact kwako hata siku moja. Na tunaweza tukajificha hata kwa washarika na nikajitahidi, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinavujaga kwa sababu tunaishi kwenye jamii. Anasema mchungaji Kimaro ana pretend, na watu wanafahamu mchungaji Kimaro hapa anaigiza, ni usanii, lakini people they know, hata kama hujajitahidi kuficha. Lakini pia haiwezi kuleta impact kwenye maisha ya kwako. Sasa tunapozungumza kuanzia katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mambo yote yaliyoandikwa pale ni self discipline. Ukizungumzia Musa, ukizungumza juu ya Daniel pamoja na wale vijana wanne waliokuwa pamoja, vijana watatu waliokuwa pamoja naye, Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel aliposimama na vijana wanne watatu waliokwenda nao Babiloni, hao walikuwa ni wafungwa, hao walikuwa ni watumwa. Walipofika Babeli na wakaenda kama watumwa, na walipofika Babiloni katika serikali iliyokuwa ina ufalme mkubwa sana, katika kitabu hicho cha Danieli ule mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 21, ukienda kusoma utagundua kile ambacho nazungumza. Walikuta wameandaliwa vyakula vya kifalme. Kwanza mfalme Aliwaambia watu watafute vijana mahiri, handsome boys, vijana wazuri wa uso, watashi, wenye akili, wenye ufahamu, watakaoandaliwa kusimama mbele za mfalme kama watu wenye akili, wanaoandaliwa kama thinker, watu ambao watabeba nafasi ya kufikiri juu ya ufalme. Na namshukuru Mungu sana, ilikuwa ni serikali ya ajabu inayowaandaa vijana wenye akili, inayofanya mentorship program. Na wakapelekwa kwenye nyumba ya malezi. Na walipopelekwa kwenye nyumba ya malezi, Danieli na wale wengine ambao wako wanne wakasema, sisi hatutakula vyakula vya nyumba ya mfalme, tupeni mtama na maji. Hiyo ilikuwa ni self discipline. Kwa nini? Wanataka kutengeneza akili yao na mindset yao iondokane na kila mfumo wa kibabeli, lakini wao si kwa habari ya kula chakula cha mfalme peke yake, wao wanataka ufalme wote. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya self discipline is the bridge between goals and accomplishment, yaani nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Ndio kitu ambacho tunaweza tukazungumza. Oh yes, thank you. Hebu wapigieni makofi watu wa Tehama. Wametoka Afrika Kusini, walikuwa South Africa, na hii ni dalili kwamba wameelewa. Wapigieni tena makofi yanayoeleweka. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa, wale wakajua ya kwamba sisi ni wafungwa, ni watumwa kwenye nchi hii, na hatuwezi kwenda kama hawa wa Babiloni wanavyokwenda. Hawa hapa ni kwao, wana uraia, wana passport, wana kila kitu. Ili tuweze kufikia kwenye malengo ambayo Mungu amekusudia sisi tufike, lazima tutengeneze nidhamu binafsi. Wale wakawa wanakula kitimoto, wale wa Babiloni wanakula kitimoto, piga bia za kutosha na mawaini ya kutosha na kila kitu, lakini hawa wanakula mtama na maji na wanajiandaa nafsi zao kwamba kuna mahali ambako ninaenda. Sasa ninapozungumza juu ya self discipline, nidhamu binafsi, ni namna gani ambavyo unajipanga kufika mahali ambako unataka kufika. Walio wengi wanaomba Mungu, huu mwaka ukanionekanie, huu mwaka ukatende, Baba ukarika robu, alafu akimaliza hawana discipline ya kusimama katika yale ambayo wanakusudia wafike. Ukumbuke nafundisha juu ya kutoka nguvu hata nguvu. Biblia inasema hawa walitoka kuwa watumwa. Danieli alitoka kuwa mtumwa, akaondoka from strength to strength, kutoka nguvu mpaka nguvu, akafika kwenye level ya waziri mkuu wa nchi iliyokuwa ina state 120 au majimbo 120. Level ya kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye utumwa. Utumwa ni mtu anauzwa, kutoka kwenye utumwa na mateka mpaka unafika kwenye level ya waziri mkuu ni level kubwa sana. Hawa wengine waliishia kuwa wakuu wa mikoa, mawaziri katika baraza la mawaziri, wale ndugu zake na Danieli. Kimsingi waliiteka serikali yote, ilikuwa chini yao, watumwa wakafikia mahali pale. Sasa mimi ninachoweza kufundisha katika somo hili ni kukukumbusha ya kwamba kuna level ambayo Mungu anataka ufikie, na kutoka katika Biblia, kutoka katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, inazungumza juu ya self discipline iliyosababisha watu kuwa maarufu na kufika kwenye malengo yao mahali mahali. Kwa mfano, nimesema juu ya kitabu cha Kutoka. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako maana nchi usimamayo ni mahali patakatifu. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 14. Sina haja ya kusoma, ninyi mnafahamu. Mungu alipokutana na Musa akazungumza naye katika kijiti kinachowaka bila kuteketea, na akamwambia Musa, vua viatu vyako. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeneza self discipline. Musa alianza maendeleo yake, yalianza na nidhamu binafsi, na nidhamu binafsi ni kuvua viatu. Kuvua viatu kwa maana nyingine, kuna baadhi ya karakta, kuna baadhi ya tabia, kuna baadhi ya silika ambayo ukitaka kufika mahali fulani lazima uachane nayo. Sasa walio wengi wameshindwa kabisa. Ni waombaji wakubwa kwenye hii madhabahu na kulia, Lakini kama kuna mahali unataka kwenda, ulikuwa una tabia ya kutokuwa mwaminifu. Unaomba hapa mpaka machozi yanakutoka, alafu ukimaliza unaenda kukopa watu, alafu hulipi. Iko wapi self discipline? Yaani, ngoja nikuambie, nilishafundisha tena naacha asubuhi ya leo nikuambie. Kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba una mapepo, una kisirani, una balaa na una mkosi. Lakini kumbe hauna kisirani, hauna balaa, hauna mkosi, hauna matatizo, ila wewe mwenyewe ni tatizo. Na ogopa sana, ni bora matatizo mengine yote, lakini kuliko mtu ambaye anajaribu kuja kanisani kila siku na kuomba na kufunga akiamini ya kwamba anakemea matatizo yaliyoko ndani yake yatoke, wakati yeye mwenyewe ni tatizo. Na tatizo linalosababishwa na wewe ambaye ni tatizo, hilo ni tatizo kubwa zaidi. Na kile ambacho nataka kufundisha hapa asubuhi ya leo, nimetumia lugha ngumu sana na msamiati mgumu, ni kuhakikisha ya kwamba wewe haui tatizo inayosababisha matatizo katika maisha yako, kwa sababu walio wengi wao ni viwanda vya matatizo yao, alafu wanasingizia laana, wanasingizia mapepo, wanasingizia kurogwa, wanasingizia haya na haya. Musa aliambiwa vua viatu vyako. Kwanza alikuwa na phobia, alikuwa na hofu, ameondoka Misri, anatembea na hiyo tabia ya hofu. Lakini pia alikuwa na guilt, aliua Misri, anaogopa, anatembea na hiyo murder case ndani yake. Alikuwa na vitu ambavyo amebeba, lakini pia amesharidhika kuwa mchunga au mchungaji wa mbuzi, anachunga mbuzi za mkwewe, alishazoea. Ndipo anawaambia vua viatu vyako. Sasa sijui ni viatu vya aina gani ambavyo umevibeba, lakini ni lazima kwanza kabisa kutengeneza self discipline. Mabibi na mabwana, nafasi haisingenitosha. Musa, nidhamu binafsi ilimuondoa kuchunga kondoo za mkwewe mpaka kuwa mtenda miujiza aliyewakomboa wana wa Israeli na kuwapeleka mpaka Israeli wakarithi nchi. Lakini si hivyo, miamba ilitoa maji mbele za Musa, bahari iligawanyika mbele za Musa. Musa na Mungu waliongea kama marafiki, lakini kutoka kwenye level ya kuwa mchungi, mtu mwenye hofu aliyeikimbia Misri akaenda kuchunga kondoo katika nyumba ya baba yake, ya baba mkwe wake. Maisha ya namna hiyo. Nafasi haitoshi, ningezungumza juu ya self discipline ya Esther na Mordekai walioingia Babeli kama watumwa, lakini baadaye self discipline ilimpeleka Mordekai akawa waziri mkuu wa nchi na Esther akawa malkia. From strength to strength, kutoka nguvu hata nguvu, kutoka nguvu hata nguvu. Kuendelea toka nguvu hata nguvu kunategemea sana namna gani ambavyo unakuwa na nidhamu binafsi. Na ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai asubuhi ya leo, uone ni mahali gani ambako unataka kuconnect na ni mahali gani ambako unataka kufika. Na Mungu hata watumia watu ambao hawana adabu. Mungu ni Mungu mwenye kuheshimu sana nidhamu binafsi katika maisha ya kwetu. Na kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo amewatumia watu wenye nidhamu binafsi. Lakini nitapata nafasi ya kuzungumza juu ya falsafa ya uchumi wa dunia na nchi zilizoendelea na self discipline, nidhamu binafsi. Mfano, nchi kama Marekani, uwe una degree 100, lakini kama huna self discipline huwezi kuajiriwa. Marekani unapewa namba kama gari, unapewa namba kama gari, na ile namba ni namba ambayo information zako zote zinakuwa filed there, wanaweza kuzifile pale. Na ikitokea kwamba umegonga gari, umeendesha ukiwa mlevi, sijui umefanya violence yoyote, rekodi zako zinakuwa pale. Uwe na degree 500, ukienda kuomba kazi watakufanyia interview, lakini baadaye wataitisha ripoti yako. Na ikija ile ripoti, uwe una degree 100, hautapata hiyo kazi. That is in America. Hiyo ni Marekani na nchi zilizoendelea za Ulaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi na self discipline ya muda leo. Amka. Tuonane jioni. Naomba usimame mahali ulipo.
Nataka niombe kwa ajili yako, lakini pia asubuhi ya leo ninakukumbusha kuomba kwa ajili ya Israeli pamoja na Palestina. Ombea amani ya dunia. Dunia inahitaji amani kwa kipindi hiki sana, na tunamhitaji Mungu aondoe hiyo fitina inayoonekana kutawanyika huko na huko duniani. Mungu akomeshe hivyo vita. Tumetoka kwenye COVID-19, tumepigika. Tumepigika na vita vya Ukraine. Tunapita kwenye kipindi kigumu cha hali ya uchumi wa dunia kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi. Na sasa tena Israel. Hili ni balaa gani la dunia? Kwa naomba uombe tafadhali kuiombea Israel, kuombea Wapalestina wale waliojeruhiwa, mahospitali yameshambuliwa. Hebu uombe na Mungu akusaidie na neema ya Mungu ipate kuonekana katika maisha yako. Inua mikono yako juu. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaanguka mbele za uso wako. Ninaomba rehema, e Bwana. Yamkini nimekosa nidhamu binafsi, lakini wewe ni Mungu wa haki uliyeamuru mimi niongezeke na kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Ninaomba unisamehe ikiwa nimeshindwa kusimama.